Jaji Mkuu David Maraga ameitaka hazina ya kitaifa kuharakisha zoezi la kurekebisha bajeti ya mahakama iliyotengwa kwa idara ya mahakama. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano la kila mwaka la majaji, Maraga amesisitiza kuwa ukosefu wa fedha za kutosha unapeleka shughuli za mahakama kutekelezwa kwa mwendo wa kobe. Kufikia sasa miradi 70 katika idara ya mahakama imekwama. Bunge lilipunguza bajeti ya mahakama kwa shilingi bilioni 5, hatua ambayo imepelekea hisia mseto kutoka pande mbalimbali. Wakosoaji wanasema kwamba hatua hii ina nia ya kuhitilafiana na uhuru wa mahakama. Haya yanajiri huku waziri wa fedha Henry Rotich akishikilia kuwa serikali haina fedha za kutosha na kwamba hana usemi wowote kuhusu bunge lililopitisha bajeti hiyo.
We are committed to pushing this agenda relentlessly despite the emerging challenges, key among them being the severe budget cuts in the current financial year. Ladies and gentlemen, we have made a statement on this. I don't want to belabor the point. You saw it in the media, and we have quite a few challenges that we are going to meet. It is shocking, it was shocking to the Judicial Service Commission and to me in particular, that we could be given 50 million shillings for development. That includes repair charges and other things.